Tunahitaji mwalimu mkubwa kwanza. Mwalimu mkubwa mwenye experience ambaye anaweza akafundisha timu kubwa, akawa na mbinu kubwa kwa wakati husika. Unajua Yanga saizi wana wachezaji wakubwa.
Bwana mtazamaji wa Rich Media, mimi naitwa Bakari Kasim. Tupo na Chifu Zobani Kamazuu kama kawaida kuzungumza taratibu na mambo mbalimbali ya kimpira na kimchezo. Kubwa zaidi, kwanza Chifu, muda mrefu hatujaonana.
Haya, nafikiri wewe sijakuona muda mrefu, karibia miezi mitatu hivi sijakuona katika maeneo haya. Nafikiri ni mara ya kwanza unafika hapa. Mara mwisho ulikuwa umefika kule juu.
Mwisho tulishia juu kule.
Karibu sana.
Bwana, shukrani sana. Sasa Chifu, imekuwa story kubwa sana mitaani kwamba wananchi hawaridhishwi na mwendelezo na performance ya timu, haswa wakisema kwamba hawana imani na kocha Mfaransa Romain Folz.
Nafikiri ni malalamiko ambayo yameanza muda mrefu na mimi pia nilikuwa nimeyasikia tokea tu ile mechi ya kwanza ambayo Yanga ilicheza na Rayon Sports pale Rwanda, watu walianza kuzungumza. Ikafika mechi ya Bandari, watu wakaanza kuzungumza. Ikafika mechi ya Ngao, watu wakazungumza. Ikafika mechi ya kwanza ya ligi ambayo Yanga ilipata matokeo nafikiri magoli 3-0, bado watu walizungumza. Na mechi ya mechi za klabu bingwa zile mbili za wale wa Angola waliete, still bado kuna changamoto, watu wanazungumza. Na jana imekuja kukua zaidi kwa sababu jana Yanga amepata matokeo ya sare. Na kwa timu zetu za Simba na Yanga ukiangalia ni timu ambazo wao wanajihesabia haki ya kupata matokeo ya ushindi 100% mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Kwa hiyo mimi ilinilazimisha nikae chini na kufanya tathmini yangu ya kina na kuweza kugundua baadhi ya mambo ambayo leo yatanifanya niweze kuzungumza pia. Nimeangalia kwa umakini. Kwanza bila shaka siwezi kuivunjia heshima taaluma yake. Ni miongoni mwa walimu wazuri wa kisasa, lakini ambacho ninachokiona ni kwamba amekuja katika wakati ambao sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia msimu huu ni miongoni mwa misimu ambayo klabu zetu zimepata muda mdogo sana wa kutrain kwenye pre-season. Na hii inatokana na kwamba ligi ilikuwa imechelewa kuisha. Kwa hiyo badala ya kupata wiki 6 mpaka wiki 8, tumepata almost kama sio wiki 3 wiki 4. Na wiki 3 wiki 4 kuiandaa timu katika hali ya kawaida kufuata misingi ya mpira bado zinakuwa hazitoshi, na ukizingatia kwamba timu nyingi zimesajili na hasa Yanga. Lakini ambacho nakiona kwamba kwa nini ameshindwa kuendana na kasi kwa mambo mawili. Kuna tofauti mkubwa kati ya Yanga na Simba katika msimu huu. Simba still bado wanaendelea kutengeneza timu kutokana na nature ya uchezaji wao, kutokana na aina ya usajili wanaoufanya msimu hadi msimu, lakini pia na matokeo wanayoyapata, still wanaendelea kutengeneza timu. Yanga hawatengenezi timu. Yanga wanachokifanya wanaboresha timu yao. Yaani wanafanya maboresho kwenye kosi ambacho wanacho. Kwa hiyo hizi ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo ukiangalia Simba, ukiniambia inakosa muunganiko, ni rahisi kuweza kuelewa fact yake ni nini, wanatengeneza timu. Lakini Yanga ukiniambia haina muunganiko, inanipa mashaka kwa sababu tayari walikuwa wana timu isipokuwa wanafanya improvement. Leo hii Yanga mpaka wanakwenda kuanza msimu, wana uwezo wakaanza na timu yao ile Diarra golini. Akaja akakaa Boka, akakaa Israel Mwenda, akakaa nani Jobu, akakaa Baka, akakaa Andabwile, akakaa Duke Abuya, akakaa Max, unaona, akakaa Pacome, sawa, akaja akakaa nani Dube, unaona? Unaona hapo wakakaja akakaa pengine na mwingine ambaye tumeweza kumwacha pengine Duke na Mudathir Yahya. Manake hiyo tayari ni first 11 ambayo unaweza ukaiandaa ikacheza ikapata matokeo na timu yoyote Tanzania. Timu yoyote unajua wewe, na bado akawa ni title contenders wa msimu unaokuja na pengine akachukua ubingwa. Hiyo ndio ambayo imekamilika. Nje achana wakina Faridi, achana wakina Shwaboy, achana wakina Nkane, achana wakina Kibwana, wakina Mwamnyeto na wengine ambao wako nao. Hiyo ni timu. Sasa walichokifanya akasema hapana, si lengo letu sio tu kuwa watawala wa soka la ndani, nataka tufike mbali kimataifa. Wakaangalia, je, kwenye mechi ambazo pengine tunahitaji mlinzi ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda mbele na kuchange mind na kuwa na tabia za ushambuliaji, akaweza kutuongeza kitu cha kushambulia, tunafanyaje? Okay, mchukue Mohamed Hussein mlete hapa. Unaona? Anakuja kuongeza kitu. Sio kuja kuanza upya. Okay, ikitokea siku Baka ameumia au ameumia Mwamnyeto au Jobu, kuna fatiki mechi ambayo anataka mtu ambaye atakuwa anapiga sana aerial balls na wote wana shida, tumchukue nani? Mchukue Frank Assinki mlete hapa. Unaelewa? Imetokea siku Duke Abuya au Andabwile wamekuwa na wakati mgumu, tuna mechi ngumu ambayo inataka utulivu zaidi, mchukue Musa Balla Conte mweke hapa. Mchukue Hassan Koma mweke hapa. Inatokea siku Mzize ana shida, mchukue nani Celestine Ecua mweke pale. Dube na Mzize mchukue nani ile mweke hapa. Max na Mudathiri mchukue Koma nani Dumbia mweke hapa. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao wamewasajili kuja kuongeza kitu, sio kuja kuanzisha kitu.
Kuna Offen Chikola na Edmund.
Na wameongezeka pale. Unaona? Kwa hiyo wote wamekuja. Kwa hiyo leo hii tutegemea kuiona Yanga inaanzia ilipoishia na kuendeleza ubora tukichukua nyota wapya na profaili zao na ubora walionao. Lakini leo hii Yanga hawana first 11. Kwa kama Yanga wanakosa first 11 maana yake nini? Na wenyewe wanaanza mwanzo. Je, Yanga ndio kaanza mwanzo na kugundua kwamba mbinu za mwalimu ambazo amekuja nazo inawezekana zikawa ni mbinu bora, lakini azireflect na wakati uliopo, muda haumtoshi, lakini timu ipo kwa mashindano na hakuna muda mwingine wa kuweza kuandaa timu. Kila muda kuna mechi, ligi ishaanza, kocha kufanya. Mwalimu ameshindwa kuendana na kasi ya Yanga na mbinu zake sio sahihi kwa wakati husika. Yanga walimuondoa Gamondi.
Yeah.
Within no time akaja Sidi, akaja Melody, lakini uliona Yanga bado ilikuwa stable.
Yeah.
Sasa tunaona Yanga ilikuwa tu ina improve kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haikupotea. Na ilikuwa ni within a season. Kulikuwa kuna muda wa kujiandaa. Why huyu ambaye ampata miezi miwili akiwa na kikosi kile kile mpaka leo ana kikosi cha kwanza? Utagundua kwamba mbinu zake ziko tofauti na hawezi kufiti.
Na Rubeni, katika kuongezea hapo, msimu uliopita Yanga ilifundishwa na makocha wanne. Kuna muda Amorim alikaa
Hapa ndio nikwambia kwamba lakini bado ilikuwa ni Yanga ile ile. Ilikuwa ni Yanga ile ile. Sasa tu ongeza kuongea wanachoka. Unaelewa? Wanawahi kuchoka. Utaambia pengine Azikia yuko makini, lakini ile rhythm ya timu ilikuwa ni ile ile.
winning mentality.
Ni ile ile. Kwa hiyo ambacho nilikuwa kwamba mwalimu ni mzuri lakini amekuja wakati usiofaa.
Unaamini kwamba ukubwa wa Young Africans umempalia kocha Romain Folz?
Perfectly. Yanga ni kubwa na ni timu yenye pressure. Angeenda kama timu za kawaida hizi, let's say KMC, angetoka angeenda Dodoma Jiji, angeenda hata Azam, sawa? Angeenda hata Singida, ni rahisi watu kuweza kukuvumilia kwa sababu ni timu ambazo haziko too much demanded na matokeo. Yaani wanaweza kwamba tunaendelea kutengeneza timu. Yanga na Simba zina pressure ndani na nje ya kiwanja. Mshabiki wa Yanga akishasikia tu usajili, umemchukua Hassan Koma, umemchukua Sidumbia na anamuona anamsikia, yeye anachokiwaza ni magoli 8 9 10. Anachokiwaza ni kwenda kushinda, ana kitu kingine. Kwa hiyo inatakiwa utengeneze mfumo wako ndani ya mfumo. Yaani wakati unashinda magoli matatu manne kwa mpira mzuri, unaongeza kitu. Ndio itakuwa. Lakini sasa tuambie tu tunaanza upya kabisa, hawezi kusubiri.
Baada ya mechi kumalizika, kocha akasema kwamba katika viwanja vibovu walivyowahi kuviona, hiki ni kimoja wapo. Ningeweza kikatika kibovu kushinda alivyoviona. Watu wakarejea mechi ambazo amefundisha. Wamecheza Benjamin Mkapa, wakacheza Rwanda, kwamba hata kwenye viwanja vizuri wameshindwa kuona ile rhythm ya kocha. Ni kwamba hata katika uwanja wa jana kwamba hakuna kipa kilichotokana. Ni kama kocha amempa big failure. Unaungana nao?
Kocha anahoja anapozungumzia kwamba kiwanja sio rafiki, perfectly. Kiwanja kisipokuwa rafiki kinalazimisha walimu kutumia mbinu ya aina moja. Yaani uwanja usipokuwa rafiki, maana yake mwalimu huwezi kuwa una variety za kuweza kucheza. Sawa, itakulazimu tu kucheza direct football, uende kwa matumizi ya nguvu. Kwa pale baada ya kuona kiwanja kigumu, yeye ndio itakiwa badilike kwa sababu uwanja ubadiliki. Yaani uwanja ndio uko pale Sokoine. Kwa hiyo yeye anatakiwa badilike. Unabadilika vipi sasa? Unatengeneza approach ambayo itakuwa rahisi kwenda kuvaana na Mbeya City kwa kutumia watu ambao wanaweza kukupatia kitu. Kwa mechi kama ile, katika mazingira kama yale, watu kama kina Edmund John, wakina Chikola, wakina Shwaboy ni watu ambao ni mazingira ambayo wameyazoea, wanaweza kufanya jambo lolote katika mazingira yao toka makuzi yao. Ndio nakwenda kuwatumia. Lakini leo ukituambia kwamba uwanja ulikuwa mbovu, Mbeya City nao wamecheza uwanja huo na nusura isingekuwa juhudi za Diarra, pengine matokeo yangesema ni 1-0. Sasa kwa nini wao wafike mara mbili katika mazingira ambayo wake jana ukiangalia Mbeya City ndio alipata nafasi nyingi za wazi nzuri. Ile moja imegonga mwamba ya Edude Mbokile, nyingine ile ya mwisho ambayo amekosa Lianga yeye na Diarra. Unaona na Mayanga ile ya mwisho. Kwa hiyo wao walifikaje? Unagundua kwamba Mbeya City waligundua mazingira ya kiwanja. Mwalimu Malale 50 akapanga kikosi ambacho kitakwenda kwa favored kwenye uwanja huo, akawa na discipline, akafanikiwa kuweza kusecure alama moja. Kwa hiyo na ukisema uwanja ule ni mbovu, kwa hiyo tuamini kwamba unapoteza. Yanga leo atakwenda Tabora kucheza na TRA, the same kind of the pitch. Uwanja wa Tanga Mkwakwani.
Ni viwanja vile vile vinafanana, hata sehemu Kirumba wakati mwingine ni uwanja ule ule. Pale tena Mbeya pale kuna mechi nyingine Tanzania Prison.
Yeah.
Kwa je, uko tayari kupoteza alama 10 au zaidi kwa hivyo viwanja? Lakini hilo kundi lilonalo limetokea Amerika. Kwa sababu kwa mfano ukizungumzia mtu ambaye ametokea labda ungekuwa na players kutoka Egypt, kutoka Algeria, kutoka Tunisia, kutoka na Morocco, kutoka na Libya na South Africa. Kama una hao wachezaji hao wamekulia katika hizo nchi, hao wakisema uwanja mbovu, unaweza kuungana na wewe kwamba hawezi kucheza kwa sababu nchi zao kidogo zimeimprove, ziko mbali kwa maana ya hizi ya infrastructure za mpira. Lakini nchi nyingine zote zilizobakia hali ni mbaya. Tena kama kwa Afrika kama magharibi, wao wanacheza kwenye mchanga kabisa, kwenye vumbi.
Ndio.
Kwa hiyo leo ukiniambia ule uwanja unamsumbua kwa nitakushangaa katokea wapi?
The cost.
Ni yale yale tu.
Sasa Dominic, misimu karibia minne Young Africans hawajashinda katika mechi ugenini dhidi ya Mbeya City. Ni kama historia imeendelea kwa hukumu Yanga, na mara ya mwisho walitoka sare ya mabao 3-3.
Yanga ana miaka 7 hajapata matokeo katika uwanja wa Sokoine ya ushindi. Mara mwisho alishinda magoli 2-1. Tokea hapo ngoma ni 2-2, 2-2, 1-1, 3-3. Kwa hiyo mimi ndio nikasema kwamba yani simhukumu kocha kuwa mechi ya jana.
Ndio.
Na ndio nimekuambia nimeanzia jana sisi kutokea mwanzo.
Yeah.
Nikakwambia kwa nifuatilia kote. Lakini watu wamekuja kuhitimisha jana. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kwa issue ya Yanga na Mbeya na Mbeya City na kipindi kile EF, ni Yanga walikuwa wanasumbuka na imekuwa ni tendency ya wao kupotea katika ule uwanja. Lakini tukasemaje kwamba tuangalie hata katika viwanja, umeongea kitu cha msingi sana kwamba okay, ule uwanja ni mbovu. Je, kwa mechi ya Simba Benjamin Mkapa, mechi ya Wiliete, mechi ya Rayo, mechi ya Bandari, Pamba, tuliona kuna tofauti wote? Utagundua kwamba the same aina ya uchezaji ni ule ule ambao mchezo kule Mbeya, pattern zile zile. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni issue ni yeye mwalimu ndio changamoto, ila kama ingekuwa pengine tumeshuhudia yani ile sex football, attacking football, possessing football ya maana katika kirefu kwetu kuona vile tukasema ya falsafa yake na mruhusu katika mazingira, lakini mechi zake zote amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kupata total dominance ya mechi. Yaani Yanga tulikuwa tushaizoea ukiingia naye.
Dominic aliyetengeneza unbeaten ya Yanga, aliyefikisha Yanga katika finali ya CAF Confederation Cup dhidi ya USM Alger ya Algeria, na aliyeujenga msingi wa Yanga Nasreddine Nabi, kocha ambaye amemaliza muda wake au kukatimuliwa na Kaizer Chiefs, ametua nchini na tetesi zinahitaji ya Young Africans kutaka kumrudisha tena katika timu.
Nafikiri hapana. Nafikiri kweli Nabi ni miongoni mwa walimu ambao ni vipenzi kwa wana Yanga, amekaa Yanga vizuri, ni familia, na watu wengi wameanza kumhusisha na Yanga na Simba baada ya kuja nchini, na katika mazingira ambayo Simba hawana mwalimu, Yanga wapo katika hali ngumu ya kiutata na mwalimu.
Yeah.
Lakini wasiokijua kwamba Nabi amekuwa akija mara kwa mara Tanzania, si mara moja, si mara mbili. Aidha na akitoka South Africa atapitia hapa ndo atakwenda kwao, au akitoka kwao atapita hapa aende South Africa. Ni kama ana makazi fulani ya Tanzania na amepaelewa. Kwa hiyo ujio wake hapa ni ujio wake wa kawaida ambao amekuwa akiutumia mara kwa mara. Nafikiri shughuli zake nyingi sasa hizi za kimpira connection zake ziko Tanzania. Ninachokijua ni kwamba ana mawasiliano ya karibu na timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya, ndio amekuwa wakitaka kufinalize deal yake ya kuweza kwenda kule. Lakini kwa upande wa Yanga sio miongoni mwa walimu ambao wapo kwenye listi ya wale ambao Yanga wanawahitaji. Naona kwa hiyo kwa tetesi za Yanga mpaka leo inaingia mitamboni hayupo kwenye hesabu za Yanga, ingawaje Yanga wapo kwenye mchakato wa kutaka kumtimua Mwalimu Folz.
Unafikiri kwa aina ya squad ambayo Young Africans wanayo sasa hivi na aina ya style na philosophy ya Mwalimu Nabi, ni wakati sahihi wa Yanga kumpa Nabi majukumu hayo?
Na ujue wakati mwingine sio tu staili, lakini pia na ubora wa mwalimu. Mimi Nabi nikimwangalia na mheshimu, ni miongoni mwa walimu wakubwa ambao wamefanya makubwa. Ujue changamoto ya kurudi sehemu mara mbili ni nini? Unakuwa ni overpressure.
Aha.
Yaani inabidi yani kuja kurudi kwenye zile level ambazo ulikuwa umeziweka.
Unapigana historia yako.
Yaani unawapigana na ndio tunasema hata Yanga wenyewe leo kikechotesa leo Yanga hii. Yanga leo wanateswa na Yanga yenyewe.
Ndio.
Yaani tunaposema Yanga leo mbovu, sote tukompea na Mtibwa au na Simba au na Azam, tutakompea na Yanga yenyewe. Yaani ku maintain ile level yako uliyokopo nayo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa wanaogopa kurudi mara mbili mbili, kwa sababu leo utakaporudi watu hata kuangalia wewe kama mgeni. Wataka kuangalia ulipoishia, ulipoondoka, ndio inakuwa ni success yako. Unaondoka hapo ulifika finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo leo nataka tufike nusu finali ya kombe la klabu bingwa bila kujua mazingira, aina ya resource na wakati uliopo. Kwa hiyo nafikiri sioni nafasi kubwa ya hao walimu waliopita Yanga kuweza kurudi tena, kwa nini? Kutokana na hiyo kitu. Pressure inakuwa ni kubwa mara mbili kwa hao walimu.
Wanasema kwamba ni kama chati yake au grafu yake inashuka kadri mechi zinavyosonga mbele. Celestin Ecua, Dudu Washawasha, unakubaliana na hii hoja?
Mimi ninachokiona ni kwamba sio kasi yake inashuka, lakini mwalimu anafanya wachezaji washindwe kuonyesha vile ambavyo wanavyo. Ni kama hawamuelewi maelekezo yake kwa kina anachokihitaji. Kwa sababu hata ukiangalia Pacome sio yule wakati muda unazidi kwenda. Mwangalie Max sio yule. Mwangalie kina Muda, wachezaji wote wa Yanga wameflop. Ukimtoa Diarra tu ambaye sasa ndio amekuwa ndo man of the match kwenye kila mchezo. Unaona? Nani?
Aziz.
Azizi sasa huyu ndio anakuwa. Huyu tunazungumzia wale ambao Azizi anakuwa. Azizi ndo anaanza kutoka. Yaani leo watu hawezi kuanza kusema amekuwa. Yaani ndo ana image sasa hizi. Yanga wakati Yanga tunazungumzia iliyopita, Azizi alikuwa sio sehemu ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni tunasema ni kama ni zao jipya. Nazungumzia wale ambao walikuwa ni prominent, ambao walikuwa tuntukao kuangalia yes huyu Boka, huyu Baka, huyu nani, Dube, hata Dube kumwangalia kama kwa hiyo kinachowasumbua ni namna ya kucheza kama ambavyo mwalimu anahitaji.
Tayari washama.
Yaani kuna picha ambayo mwalimu anayo ambayo anataka wachezaji waweze kuingia kwao, lakini bado haijafika kwa wachezaji. Kwa kama wanasigana. Wewe angalia hata jana mikimbio. Ecua alivyoingia, Ecua anakimbilia huku, wengine wako huku. Inapigwa cross mbele hamna mtu. Zimepigwa cross kama tatu hivi zinapita lile eneo, hamna mtu.
Yeah.
Wote wapo kwenye eneo moja. Hasa ni maelekezo. Bado hajakliki vichwani, na hawa ni wachezaji wa Kiafrika. Unajua Ulaya kule watu wote wameanzia kwenye base, kwenye misingi ya soka. Naona walimu kule hawana kazi kubwa. Kwa akiingia Bobaona akasema leo tunaenda kutumia ni 352, kila mtu analicall kutoka kwa darasa la kwanza huko. Ikoje hiyo? Kwa hiyo hatuambiani sana. Mifumo yote mtu anakuwa toka yuko chini under 17, under 7, under 10, under ngapi, under ngapi, mpaka kuja kucheza yuko na masomo hayo hayo. Kwa ni rahisi kuweza kuelekeza, lakini wa kwetu kuna mwingine maisha yake yote ya soka mpaka anafika soka la kulipwa hajawahi kukaa na mwalimu kocha maana. Afrika hiyo. Yaani mpaka anafika hatua leo ni nikuulize mpaka Mzize anakuja Yanga alifundishwa na mwalimu nani? Kakatokea sehemu gani? Mtaani tu, na wengine wengi toka mtaani huko kina muda nani, hata kama atakuwa anapita kwenye vile vya mtaani, lakini sio walimu ambao wako very certified ambao wana hizo taaluma za labda kwenye soka la vijana nini. Yaani tu anapita sehemu kuna jamaa tu pale ana passion, anafundisha, ana basic tu ile ya ukocha, panga kodi, anawafuchua chua mara umiseta ameenda huku, anakuja kukutana na walimu kweli ligi kuu.
Yaani mtu ana passion ya kufundisha na vifaa. Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi havifahamu. Kwa hiyo kuna wakati tunawalaumu wachezaji wetu hawa ni kuwaonea tu. Kuna vitu vingine anaifanya Mzize jambo hivi, huyu jamaa angekulia kwenye soka angekuwa mara 10 ya hivi. Yaani kwa vile kuna makosa anakosea ambayo ni makosa ya msingi haitakiwa arekebishe akiwa na miaka 10. Sio unaelewa?
Kwa mifumo inakuwa
Mifumo ndio. Kwa hiyo wakati mwingine hata kuwalaumu tusiwalaumu sana. Hasa unapokuja mwalimu mpya kutoka Europe lazima ulijue hilo. Na ndio ukiangalia hata walimu wa kina Morocco tunasema wamefanikiwa sana kwenye national team kwa sababu wameweza kuutilize aina ya watu wao.
yaani resources zao.
Yaani wanajua na Yesu kutoka kundani, kwa unajua namna ya kumfanya muda acheze vipi.
Yeah.
Achilia mbali mambo ya kimfumo hayo, unajua vitu viendeje.
Kwa nikimtwist hivi.
Anaweza kufanya kitu fulani. Pesa kwenda kwa rais, lakini akija mzungu yeye anafikiria wote wampita kwenye academy yale. You know what? You move there, you go there. Sasa utakuwa vipi bwana?
Sasa Dominic, tuhitimishe na hili hapa. Umewishi mpira kwa muda mrefu sana na umekuwa mchambuzi nguli kwa kipindi kikubwa sana. Young Africans, wananchi hivi sasa wanahitaji kocha wa namna gani kuelekea kwenye vision na mission ambao wamepanga msimu huu waweze kuziachieve?
Wanahitaji mwalimu mkubwa kwanza. Mwalimu mkubwa mwenye experience ambaye anaweza akafundisha timu kubwa, akawa na mbinu kubwa kwa wakati husika. Unajua Yanga saizi wana wachezaji wakubwa. Nasema ni ile top African players wanao pale kwenye timu yao, ambao kila mmoja anajiona superior. Yeye leo hii ukikaa na Alassane Koma peke yake, yeye anajiona ni mchezaji mkubwa kwa sababu alikuwa ni mfalme alikotoka.
Ukimchukua Sesteni Ecua atakwambia mimi nimetoka nikotokea, kazi yangu anaifahamu. Andy Boyle ukimwangalia ni mpira sio ligi kubwa, pesa sehemu fulani hivyo. Ukimwangalia nani Mohamed Doumbia katokea Europe, ana vitu vingi. Pacome ndio mfalme Yanga. Kwa hiyo ni kundi fulani ambalo lazima lipate mwalimu ambaye ataweza apart from kutumia mifumo yake namna bora ya kuweza kuutilize source alizonazo. Yaani kuna wakati mwalimu anaingia anasema nasikiliza, Pacome mechi ngumu, mwanangu nenda kanibebe. Nataka walimu kama hao. Kwa maana nimeenda sasa naamua sasa kutumia ubora wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nafikiri wanataka mwalimu mkubwa ambaye atakuwa akikaa kwenye dressing room akizungumza kwanza, mambo anaweza akambishia. Yaani kwa level aliyofikia wanahitaji mwalimu mwenye historia kubwa.
Jina gani la kuja kichwani?
Kwa level aliyofikia umpate mwalimu ambaye yani lazima yani watoboke. Mwalimu ana kombe la Afrika, ana kombe la shirikisho, yani ana vitu vikubwa, kafika nusu fainali mara 6, amekuja timu kubwa, kaa pale ametokea Ahly, ametokea Wydad, akisoma pale wewe mwenyewe akizungumza anasema ya ananiambia huyu. Sasa anachukua mwalimu ambaye ana experience changamoto.
Sasa Dominic, wewe jina gani la kuja kichwani ukiangalia mwalimu?
Sasa hiyo kodi nyingine tu. Hiyo kodi nyingine. Mimi mpaka bado sina jina.
Unamuona nani?
Simuona mtu yote, sina jina.
Bwana, si tukushukuru sana.
Karibu tena mdogo wangu.
Pamoja.